Moja leo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2020 nimefanya ziara hapa Zanzibar na imenichukua siku nzima kufanya ziara hii, na nimetembelea taasisi tatu ikiwemo polisi, uhamiaji pamoja na NIDA, taasisi ambazo kimsingi zipo kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo ninaisimamia. Kwa upande wa jeshi la polisi tumeongea mambo mengi pamoja na changamoto zao ambazo wamenieleza, lakini pia nimepata fursa ya kutafakari baadhi ya mambo, na kama mnavyofahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, nimejaribu kuwasisitizia umuhimu wa kujaribu kushughulikia viashiria vya uvunjifu wa amani na ikiwa ni pamoja na kudhibiti watu wanaoweza kusababisha uvunjifu wa amani katika kipindi hiki tunapoelekea wakati wa uchaguzi mkuu. Na vinginevyo nimewapongeza sana jeshi la polisi kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu kwa hali ilivyo, kwa mujibu wa takwimu walizonitolea, ni karibu kila aina ya makosa yamepungua kwa idadi ukilinganisha na miaka ya nyuma iliyopita. Lakini limekuja jambo jingine la swala la mahabusu. Swala la mahabusu imeonekana kwamba kwenye vituo vyetu mahabusu wanakuwa wengi na kiasi kwamba uwezekano wa kuweza kuwahudumia unakuwa ni mgumu, na kama mnavyofahamu pia mahabusu wanastahili kuwa na haki zao za msingi, za haki za kibinadamu. Wanahitaji kula, wanahitaji kupata baadhi ya huduma hata kama wakiwa wanatuhumiwa, kwa sababu mtu anayetuhumiwa kimsingi hajathibitika kufanya kosa, lakini unakuta uwezekano na bajeti na uwezo wa kuwahudumia mahabusu hao unakuwa mgumu kwenye vituo vyetu vya polisi. Kwa hiyo nimejaribu kuwasihi polisi wajaribu kuangalia aina ya makosa ambayo yanawezekana pengine kupitia madawati yale yaliyoko pale polisi ya kijinsia, na ikibidi kuongeza hata madawati mengine ya aina mingine za migogoro. Kwa migogoro mingine kimsingi unakuta wala hakuwa na sura ya kijinai, lakini unageuzwa geuzwa tu kufanywa jinai. Mtu alikuwa anamdai mwenzake lakini katika kudaiana kule unakuta akitaka kuenforce au kutaka yule mtu amlipe, anataka kuigeuza ile kesi iwe ya jinai. Sasa inapokuwa ya jinai na polisi wakienda pale wakiandikiana pale kwamba kuna mtu kaniibia, kumbe walikubaliana, wanadaiana, ni civil case, yeye anaifanya ni kesi ya jinai wakati ni kesi ya madai. Kwa hiyo hao wote ni mahabusu ambao wanapelekwa kwenye vituo, wanawekwa ndani, lakini pia pengine kumbe wangeweza kwenda kwenye dawati na kushughulikia mambo hayo, jambo hili lingeweza kuisha na kukubaliana na wakaweza kuondoka. Kwa sababu polisi pia wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanasuluhisha au kupunguza mrundikano wa mashauri mengi, kwa sababu mashauri haya na kesi hizi zinahitaji pia fedha katika kuweza kuzitatua. Lakini wakati mwingine unakuta matatizo mengine ya kifamilia zaidi, mtu na mkewe na nini, lakini inaibuka mambo pale ya kusingiziana kwamba amenitishia kuniua na nini na nini. Kwa hiyo tunakuwa pengine wale wangewekwa pembeni katika dawati lile wakaweza kusikilizwa, ukuta jambo lingeweza kuisha na pengine kuwekana ndani huko kunakuwa hakuna maana. Kwa hiyo mimi niseme tunaendelea kama nilivyosema, nikiwa bara, nilikuwa Dodoma juzi, niliweza kusema kwamba nimeona mahabusu ni wengi kwenye magereza, lakini pia kumbe mahabusu ni wengi hata kwenye vituo vya polisi kiasi kwamba wanashindwa mpaka kuwahudumia. Lazima tutafute mfumo na utaratibu ambao utapunguza huu mzigo kwa kumaliza baadhi ya kesi kwa kutumia forums zilizopo za madawati kwenye hata vituo vya polisi, lakini pia dawati kwenye vituo vya kijamii vingine. Lakini jingine ni swala la polisi kufanya operation zisizokuwa na utaratibu. Nakuta mtu mmoja tu anaamua anajifanyia operation yake tu, wako wawili watatu wanaamua kufanya kitu chao tu, hakina maelekezo, hakina nini. Anakuta watu wanatoka kwenye klabu au kwenye baa usiku au saa ngapi, anawatupia kwenye gari, anawatupia kwenye gari, alafu baadaye anaanza kuachia kwa utaratibu wake. Ni operation ambazo hazina kichwa wala miguu, lakini kimsingi wale ambao watashindwa kukubaliana na masharti yake atakayowapa, kama ni kumpa hela au kufanya chochote, ndio watakaowapeleka kwenye kituo cha polisi na kwenda kuwalaza pale. Lakini kimsingi hawakutishia amani yoyote wala hawakuwa na tukio lolote la uvunjifu wa amani. Kwa hiyo tunasema haya mambo yanatuongezea sana mahabusu. Lakini jingine ambao nimezungumza na jeshi la polisi na ambalo wameniambia kwamba ni changamoto ni swala la madawa ya kulevya. Kwa Zanzibar, swala la madawa ya kulevya bado ni mtihani, na wamejitahidi sana polisi kukamata. Wana matukio ambayo wamekamata mpaka mtu ana kilo 5. Lakini cha kushangaza mtu mwenye kilo 5 amepelekwa, ushahidi upo, anapelekwa mahakamani, alafu anaachiwa eti tu kwamba hakuna mkalimani wa kuongelea lugha fulani. Yaani kukosekana kwa mkalimani, kwa hiyo kosa ndio limekufa. Tunaishangaa aina hii ya mahakama, na pengine na mimi kupitia wenzangu basi nitajaribu kufuatilia kama kweli haya yanatokea, kwa sababu pia kuna kesi za, katika kesi za madawa ya kulevya, kesi ambayo ni Uzito wa zaidi ya gramu 1 katika madawa ya kulevya kama ni heroin au ni zaidi ya kilo 1 au ukubwa wa mzigo ndio inadetermine aina ya uzito wa kesi ya madawa ya kulevya. Lakini wa namna hiyo wengi wamepelekwa mahakamani, lakini nimeambiwa katika taarifa kwamba mahakimu wanawaachia kwa faini ya milioni 1 na pengine bila hata kifungo, inapigwa tu faini, au pengine mtu wa madawa ya kulevya anapewa dhamana. Sasa hili jambo linapotokea huko upande wa Zanzibar nadhani ni kama double standard, kwa sababu katika maeneo mengine, na mimi niseme tu, kesi za madawa ya kulevya zinambaa kifungo cha maisha kwa maeneo mengine. Sasa hili jambo nadhani haliko sawa, nimelisema mle na kwamba nitalichukulia ufuatiliaji, ufuatilie, lakini inakatisha tamaa kwa jeshi la polisi, kwa sababu kweli wamesema kabisa hata walioachiwa ibidi mwingine wamkamate tena. Sasa wamemkamata tena, watampeleka mahakama ipi? Kwa sababu mahakama hiyo wakimpeleka tena ataachiwa kwa sababu nyingine. Maana safari ile ameachiwa kwa sababu eti hakuna mkalimani wa kuongea lugha ya Kibulgaria. Sasa this time anaweza akaachiwa na amekamatwa tena.
Amekamatwa tena.
Sasa tutampeleka wapi? Inakuwa ni changamoto. Jambo hili nadhani tutajaribu kuliangalia. Lakini pia leo nimetembelea wenzetu wa uhamiaji, nimekutana nao na nimezungumza nao pamoja na mambo mengi wanayofanya mazuri ya kusimamia uingiaji na utokaji katika nchi. Lakini tufahamu kwa Zanzibar hivi ni visiwa. Uingiaji na utokaji wa watu pengine kuudhibiti ni kazi ngumu. Ni lazima kusema kweli washirikiane na vyombo vingine, na nimewaomba na nimewashukuru sana vyombo vingine ambavyo vinasaidiana na wenzetu wa uhamiaji kuhakikisha kwamba uingiaji na utokaji wa watu unakuwa unadhibitiwa. Kimsingi kwa watu wa uhamiaji kubwa ilikuwa ni kuwapongeza, wanafanya kazi nzuri, lakini endelee tu kwa si kuendelea kushirikiana na taasisi nyingine na vyombo vingine vya usalama, vya ulinzi na usalama vilivyo chini ya SMZ na SMT kuhakikisha kwamba wanaweza kutambua watu, kwa sababu kudhibiti visiwa kazi yake huwa ni ngumu kidogo. Vinginevyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kutupatia kiwanja cha kujenga ofisi ya uhamiaji wa ofisi ya mkoa wa Mjini Magharibi. Ametupatia ofisi na fedha tunazo. Tutamhakikishie tu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwamba ujenzi sasa utaanza mara moja, na pengine nitakapokuja mara nyingine nitatembelea kabisa kuona lile eneo. Jingine ni kuhusiana na NIDA. NIDA nimewatembelea, wanafanya kazi nzuri kwa sababu wao ofisi kubwa iko Dar es Salaam, na hapa wanachofanya ni kufanya utambuzi wa watu na baadaye kupeleka Dar es Salaam kwa ajili ya kutengeneza vitambulisho. Nichukue nafasi hii kuzungumzia juu ya haki ya kupata utambulisho kama mwananchi wa Tanzania. Tunakoelekea, kama mtu hana utambulisho, hatambuliki, atakosa haki nyingi sana. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wote waone kwamba kupata utambulisho au kutambulika ni jambo la msingi. Kwa hiyo ili mtu atambulike, lazima vyombo na mamlaka nyingine za utawala kuanzia chini pale mtaani unapoishi na majirani zako wawe wanakufahamu. Kwa hiyo tusaidiane vya TAMISEMI na vyombo vingine vyote, na kwa Zanzibar, mamlaka za serikali za mitaa za Zanzibar, kuhakikisha kwamba tuna mashea na nani, kuhakikisha kwamba utambulisho wa watu wetu unakuwa ni wa kweli. Kwa sababu imeonekana kwamba kwa upande wa Zanzibar watu wengine wengi sana hata wanaokosa sifa za kupata utambulisho huo upande wa bara wanakimbilia huku kuja kutafuta utambulisho, na inakuwa rahisi kupata utambulisho, halafu wanakuja kutengenezewa vitambulisho. Sasa kitambulisho kile utakapokitengeneza kwa huyo mtu akaja kuwa sio mtu mwema kwa taifa hili, hali yake itakuwa ngumu kwa maofisa na watu walioshiriki katika kumpa utambulisho, kwa sababu hilo haliwezi kufichika. Kama alikuwa Matemwe pale, utambulisho wake ukaanzia pale, ukaenda ngazi ya juu, ukaenda ngazi ya juu mpaka afika kwenye wilaya na hatimaye mkoa na baadaye kwenda kutengenezewa kitambulisho. Itajulikana ofisa gani alikuwepo waliofanya utambulisho wa huyo mtu, na kwa hivyo hautabaki salama. Kila stage ihakikishe kwamba inatoa utambulisho wa watu ambao wana sifa ya kuwa Watanzania ili wapate vitambulisho vya Utanzania. Kinyume na hapo, mnajitengenezea kesi watu, kwa maana ya watumishi wanajitengenezea kesi, na kwa maana ya hao wanaofanya forgery ya kuwa na utambulisho wanajitengenezea kesi nyingine, kwa sababu utambulisho ni haki ya mtu ambaye ni Mtanzania, ndio anayetakiwa kutambuliwa na baadaye kupata kitambulisho cha Utanzania.